Naitwa Dr. Margaret Matonya, ni mkurugenzi nayeshughulikia watoto wenye mahitaji maalum. Nimekuwepo hapa kwenye kikao, kwenye mkutano wa East Africa kwa siku tatu. Tumeweza kujadiliana, mkutano ulikuwa unahusu namna ya kutoka au namna ya kujiimarisha kielimu baada ya janga la COVID. Kwa hiyo tumeweza kuangalia namna ambavyo COVID imeweza kuleta ubadhirifu kwenye maeneo mbalimbali, lakini specifically tulikuwa tunajikita kwenye eneo la elimu kwamba COVID imeathiri vipi swala zima la elimu, lakini ni kitu gani ambacho tunatakiwa kujiandaa ili tuweze kujiandaa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba majanga yanatokea kwa, yani kama emergency, yani yanatokea bila kutoa taarifa. Kwa hiyo tumeweza kuona namna ambavyo janga la COVID limeathiri katika nchi tatu, Tanzania, Uganda na East Africa. Lakini pia tumeenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukajadiliana kwa pamoja ili kuweza kuangalia namna tunavyoweza kutoa hiyo gap ambayo imesababishwa na COVID. Na leo hii tumekufikia hatima. Kuna mambo kadhaa ambayo tumekubaliana kama nchi tatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu ambayo iko resilient. Kitu cha kwanza tumekubaliana kwamba tuimarishe mfumo wa TEHAMA kwenye elimu kwa sababu ya changamoto ambazo tulizipata kwamba tulikuwa tuna watoto ambao wana TV, tulikuwa tuna watoto ambao wana redio, lakini pia tulipata watoto wasio na TV wala redio ambao walikuwa wanakaa mbali, lakini hata tulipochapa machapisho mbalimbali ili yawafikie, yaliyafikiwa kwa kuchelewa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuimarishe mfumo wa TEHAMA katika kuhakikisha kwamba hata kama janga jingine limetokea, watoto wanajifunza hata wakiwa nyumbani. Kwa mfano Tanzania pia tumetengeneza e-marking kwamba wakati wa janga la COVID hatukuweza kumaki zile assignment za watoto wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tuna e-marking ambayo inatusaidia marking hata wakiwa nyumbani, lakini pia tuna Good Studio iko pale Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo yenyewe inafanya recording. Tunachukua walimu ambao ni mahiri, wanaenda wanarekodiwa, alafu then vile vipindi ambavyo wamerekodiwa tunasambaza. Lakini tuna e-book kwamba mtoto anaweza kusoma kitabu kwa njia ya mtandao. Haya yote yametokana na changamoto ambazo tulikutana nazo wakati wa COVID, lakini pia kutokana na COVID pia tuliona kulikuwa kuna changamoto ya ujifunzaji kwa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tumejadiliana kuhusiana na njia za kufundishia, kwamba njia za kufundishia ziangalie watoto wenye mahitaji maalum pamoja wakiwemo na watoto wa kike, kwamba ziwe ni gender responsive pedagogy kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanajifunza na wanafanikiwa. Lakini pia tumezungumza kwa habari ya umuhimu wa kuimarisha shule za awali, kwamba au elimu ya awali ndio ambayo inatengeneza foundation nzuri kwa ajili ya mtoto kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo nchi zote tatu tumekubaliana kwamba tuinvest kwa kiwango cha juu sana kwenye elimu ya awali ili tuweze kupata watoto ambao ni wazazi, watoto ambao wana elimu, ambao watakuwa na maadili, watakuwa ni wa kujituma, lakini pia wataendelea kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi zao. Lakini pia tumejadiliana swala la kuangalia wale watoto ambao hawakuwa sehemu ya, walipata changamoto kubwa wakati wa janga la corona, kwa mfano watoto wenye ulemavu pamoja na wasichana pamoja na watoto ambao wanatoka kwenye familia ambazo ni maskini, nao tukaweke kipaumbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawatafutia njia mbadala kwa ajili ya kujifunza pale ambapo linatokea janga. Lakini pia tumezungumza kwa habari ya mahusiano au partnership, kwamba ni kweli kabisa serikali Serikali zetu zinahitaji partnership na tumeona kwamba tuna partnership na watu wa aina mbalimbali, lakini tumesisitiza kwamba hao partners wao coordinated, tuwe na coordination ya partnership kwa ajili ya kazi au zile support wanazozitoa zisirudie, tunasema duplication ya resources, lakini ili tuweze kuongeza kasi ya ufikikaji wa elimu. Kwa mfano Tanzania tumekuta tuna partners 600, lakini pia tuna partners 68 ambao wanashughulikia watoto wenye mahitaji maalum, yani kwenye elimu jumuishi, ambao tunahitaji kuwaweka pamoja na kuwa coordinate na kuelewa wanafanya nini na wanatakiwa kufanya nini. Lakini pia tumeangalia swala jingine ni kuhusiana na competent based na education CBC, kwamba nchi nyingi tumekuta tunasisitiza elimu competent based kwenye theory na sio kwenye practice. Kwa hiyo tunatakiwa turudi tukaangalie policy zetu, tukaangalie pia na curriculum zetu kama zina emphasis competent based, lakini pia tuwaimarishe walimu wetu kwenye swala zima la competent based, kwamba mwanafunzi awe ni center ya learning, lakini mwalimu asiwe center of learning, lakini mwanafunzi apewe kipaumbele cha kutenda zaidi ya kusikiliza, asiwe kama kitu ambacho hakina kitu, kwamba wana experience nzuri, lakini pia wana uzoefu ambao tunaweza tukautumia. Lakini pia tunavyosema kusoma na kutenda, ina maana ni kama vocationalization, kwamba tukaangalie vocationalization kwenye mitaala yetu, tukaangalie inclusion, lakini tukaangalie na technology. Lakini pia tumesisitiza sana umuhimu wa mwalimu. Kama mnavyojua, mwalimu ni kila kitu. Mwalimu asipoandaliwa vizuri, hatuwezi kupata wanafunzi ambao ni wazuri, wenye maadili, ambao wanaweza wakaijenga nchi. Kwa hiyo tumepeana mkakati wa kwenda kuwaimarisha walimu kwenye technology, kuwaimarisha walimu kwenye njia za kufundishia, lakini pia kuwe na motivation kwa walimu, lakini pia walimu kwenye kada yote ya ualimu tupate walimu ambao ni mahiri, ambao wanaweza wakatumia experience za wanafunzi katika ufundishaji, lakini pia wakawapa muda mwingi wanafunzi wa kujifunza kuliko mwanafunzi kukaa darasani na kusikiliza. Lakini pia tumezungumza kwa ishu ya walimu wetu ambao tumewapa vishikwambi, yani tablets, kwamba zitatusaidia kwenye digitalization, kwenye education, ambazo zitasaidia kwenye uandikaji wa notes, zitasaidia kwenye kumaki kazi za watoto, zitasaidia kwenye kutoa kazi mbalimbali kwa watoto wakiwa nyumbani na wakiwa nyumbani nani shuleni kwa ajili ya watoto wetu.
Jadiliana vile kuwezesha system zetu za education ziwe strong, wanafunzi warudi wafundishwe, walimu waweze kufundisha na kila kitu. Tumekubaliana kwamba pale pa kwanza ni ile elimu ya awali. It's very very important. Tusipo concentrate hapo, tutamiss kila kitu, will not succeed. Hiyo ni a very very important point. Sasa elimu ya awali sio tu kufundisha watoto, na pia ni kuangalia walimu. Ukiangalia walimu wote kwenye hiyo nini, labda kama ni mwalimu wa primary school, wa secondary, wa university, ule mwalimu wa nini ya elimu ya awali is neglected. Sasa tunasema kwamba anatakana kupewa position yake naye kama wale walimu wengine, na alafu pia tu concentrate kwenye hiyo level ya elimu ya awali, tuanze vizuri, kwa sababu ukiweka strong foundation, ukiendelea mbele tunaendelea vizuri, otherwise it's useless. Sawa. Tehama ndio nini? Hebu nikumbushe.
ICT.
ICT. Ehe, tumekubaliana kwamba ICT ni muhimu. Hii dunia tunaishi lazima tutumie ICT, lakini ingawa tumekubaliana ICT ni nzuri, usipotumia vizuri na tusipofundisha walimu na wanafunzi vile kutumia hizi ICT, badala kuunganisha na kuwapeleka mbele, tuna cause more division, kwa sababu wale ambayo wanayo wanaendelea vizuri, wale hawana tuendelee. Tunasema kwamba kufundisha na ICT tuanze kufikiria different ways of teaching, isiwe tu yote iwe online kama hamna nini, tuna blend ile face to face, hiyo ya kutumia online, Both ways, na tuangalie pia njia ambazo tunaweza tumia. Tunaweza tumia simu, tunaweza tumia laptops, tunaweza tumia tablets, kuwe varied. Sio ati kila unajua sasa ukiona huwezi tu compare na wale watu wa tuseme kule Ulaya. Kule Ulaya kila mtoto ana kompyuta, huku kwetu hakuna kompyuta za zote, umeme pia ni shida, kila kitu eh. So we have to think of the context ili tutumie hizo nini ICT in a way that inasaidia wanafunzi na walimu.
Kitu kikubwa ni kuwawezesha walimu, make walimu kwenye haya vitu vyote ambavyo tumekuwa tunaongea hapa kwenye kutengeneza mifumo ambayo inaweza ikahimili haya majanga yote, unatakiwa kuwa na mwalimu katikati. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa awezeshwe. Mwalimu anawezeshwaje? Tumekuwa tunawezesha kwa muda mrefu sana, lakini kwenye huu mkutano tumesema kwamba matumizi ya TEHAMA yatasaidia kuwawezesha walimu. Walimu wote sasa hivi wana TEHAMA. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwajengea uwezo kusudi hivi vishikwambi ambavyo wamevipata sasa hivi, walimu wote wana vishikwambi sasa hivi, visitumike tu kupigia picha na nani, lakini vitumike kwenye ufundishaji. Kwa hiyo huo ufundishaji utakuwa ni kuwafanya watumie teknoloji hiyo kuweza kuwafikia wanafunzi, kwa sababu wanafunzi nao wanatumia TEHAMA kuliko walimu wanavyotumia. Kwa hiyo ule uwezeshaji ule ni wa muhimu. Walimu na shule na kila mahali huwaga wanadhania kwamba unaweza ukazuia matumizi ya TEHAMA kwa wanafunzi. Wanafunzi wanatumia TEHAMA kuliko ambavyo tunafikiria, na kuna watu wengi kwenye jumuiya kama Tanzania wanasema kwamba tunajaribu kutafuta sababu za kuto kutumia TEHAMA, lakini kila tunapotafuta sababu za kuto kutumia TEHAMA tunarudi nyuma. Ufike wakati kwamba na sisi tuingie kwenye mashindano hayo ya TEHAMA. Tusitafute sababu kwamba huku hakuna mitandao, huku hatuna vishikwambi, sijui huku tunasemaga nini, simu za tochi, zote tunatakiwa tuzitumie. Tuko wengi, milioni 61, kila mtu anaweza kagundua kitu hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie hizi kwenye elimu. Hilo ndio nani kubwa tu.